Nimekutana na story ambayo imekuwa trending sana kwenye mitandao, nikasema tuje hapa tupige story mbili tatu. Ni story ambayo inamuhusu ZUCHU, TANASHA pamoja na Simba. Inadaiwa kwamba ZUCHU amemunfollow DIAMOND kwenye Instagram page yake. Yaani kwa sasa hataki kuona kinachoendelea kuhusiana na bwana yake ambaye ni bwana Simba. Na sababu kubwa ambayo inatajwa hapo kwamba ni TANASHA. Inadaiwa kwamba TANASHA ameanza kurudi taratibu kwenye maisha ya mzazi mwenzake ambaye ni Simba. Sasa kile kitendo ZUCHU unaambiwa kinamuumiza kweli kweli. Yaani kuna vuguvugu zito ambalo linaendelea chini kwa chini, ingawa bado hawajataka kuonyesha waziwazi kwenye mitandao. Baada ya Simba kumtambulisha msanii wake mpya, amekuwa akifanya mapati mfululu. Mara utasikia kwamba kuna pati ya kibaukata, kuna pati ya cheni, anaenda kuvishwa cheni, vitu kama hivyo. Sasa ile siku ya kibaukata inadaiwa kwamba ZUCHU hakutokea pale shughulini kwenye usiku wa kibaukata wa D Voice. Watu wakampelekea taarifa kwamba wewe hujatokea, lakini pale nyumbani yupo TANASHA. Kumbe TANASHA amekuja Tanzania na ameenda kwenye kibaukata. Sio tu kwenda kwenye kibaukata, akawepo ndani ya mjengo. Unaambiwa TANASHA alikuwa amekaa ndani ametulia. Esma akawa anafanya shughuli ya kutoka nje kuchukua wambea kuwapeleka ndani wakamsalimie. Yaani Esma na TANASHA wakawa bize kila kona ya nyumba. Lakini baadaye DIAMOND naye akaanza kuchukua watu kana wanawapeleka wanamsalimia TANASHA. Watu wakawa wanajiuliza, yani kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati? Sasa story imekuwa kubwa sana, ni kwamba Simba na TANASHA wanataka kurudiana, pengine ndo wakafunge ndoa, au ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao? Na upande wa Esma inadaiwa kwamba ndiye aliyekuwa akichukua watu pale nje, anaingia nao ndani kwenda kumsalimia TANASHA, na yeye na TANASHA walikuwa wako Bennett kila kona. Ila ukweli ni kwamba mawifi bwana ni watu fulani wa tofauti sana. Esma alimchambaga siku moja TANASHA akasema kwamba alikuwaga hajui kupika. Mwaka 2020 Zari alitua nchini Tanzania. Alipokuja kaa anapika pika, yuko bize, basi Esma akaanza kumwagia sifa. Yaani Mama T akiwepo nyumbani utajua tu nyumba itakuwa safi, yani nyumba itanukia kuanzia jikoni mpaka chooni. Basi vyakula vyake sasa Nasibu atakula mpaka ataenjoy. Ukimkuta mwanamke jiko, sio wengine walikuwepo kuwepo tu hapa, wana kazi ya kumlisha mdogo wangu vichipsi chipsi. Yaani unakuta mtu kila kukicha vichipsi chipsi, mwanamke anapika, mwanamke jiko, sijui nini. Sasa lile dongo likaonekana ni la TANASHA kwa sababu wanawake wawili waliokaa kwa Simba ni Zari pamoja na TANASHA. Hamisa wamezaa tu, hajabahatika kukaa pale. Kwa hiyo tukasema kwamba hili dongo moja kwa moja linaenda kwa nani? Kwa TANASHA. Na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri au una kumbukumbu nzuri, TANASHA aliwahi kujibu mapigo baada ya Esma kumchamba kiasi hicho. Akasema kwamba kama yeye alikuwaga hajui kupika, anamlisha tu vichipsi, huko Kenya aliko anapikiwa na nani? Kwa sababu kama mnadai kwamba alikuwa hajui kupika pale nyumbani, anamlisha kaka yenu vichipsi chipsi, huko Kenya nyie ndo mnaenda kumpikia. Kwa hiyo Esma sasa hivi tena anaonekana yuko Bennett na TANASHA kila kona. Yaani ndo wale mawifi wanafiki. Yaani anakupenda ukiwepo muda huo, kwa sababu hata Esma akawa anaonekana anampenda ZUCHU, mara Alia, baadaye ikaja kuonekana kwamba amechagua upande wa Alia, mara tukawa tunamuona na ZUCHU. Kwa hiyo ni wifi fulani, bendera hufuata upepo, alipo mdogo wake ndipo alipo. Kwa hiyo ZUCHU kwanza mtu namba moja kukaa naye chonjo ni Esma. Yaani wifi fulani hivi ambaye haeleweki. Mtu wa pili watu huwa wanadai ni Mama Dangote kwa sababu mama mkwe yule ni hatari. Sasa nimeona Juma Lokole alikuwa anatetea. Ameambiwa na wenzie kwenye kipindi cha Mashamsham kwamba ZUCHU kama unfollow DIAMOND. Akasema hapana, walikuwepo wote nani? Walikuwepo wote wako klabu. Amemunfollow vipi? Sijui nini. Baada ya kufuatilia kweli wakamwambia mtangazaji mwenzie ambaye ni Dida, akamwambia ni kweli amemunfollow. Bwana, kwani ni vibaya kumunfollow? Mbona DIAMOND hakugaje mfollow Wema wala Wema hajamfollow DIAMOND? Oh, mpaka anasema DIAMOND. Oh, sijui nini. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye amepigwa na kitu kizito pia. Mange huwa anamuita ZUCHU king'ang'a kwamba ni mtu fulani ambaye anang'ang'ania kweli kweli, lakini kwa hili la TANASHA atakuwa amemnyoosha kweli kweli. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment.